Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru. Karibu leo tuko moja kwa moja Temeke kwa Dominic Salamba kunako ofisi zake. Tumetoka Ubungo External mpaka huku kuja kujua taarifa za motomoto kweli kweli juu ya mchezaji mpya ambaye inasemekana ameshamalizana na klabu ya Yanga. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, endelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli ili uweze kupata mambo mazuri kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Lakini kabla sijazungumza naye Dominic Salamba, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya mapool table, inazalisha na kusambaza pool table nzuri za kisasa na pool table zetu bwana zinapatikana kwa bei tofauti tofauti. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata pool table yako nzuri, na zipo kwa bei tatu tofauti tofauti. Utapata pool table kulingana na kiasi chako cha fedha. Unasubiri nini bwana? Una biashara yako kubwa alafu unalalamika wateja hamna, waongezee pool table ili wateke vijana, alafu uendelee kuimarisha maokoto. Namna hiyo ndio mambo yatakuwa mazuri. Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli. Tunakwenda kupiga naye story Dominic Salamba, lakini kubwa zaidi ni Chadrack ambaye inasemekana ni mrithi katika timu ya Yanga kwenye upande wa kushoto, anamtoa Joyce Lomalisa Mutambala. Yanga inaonekana haina tena mpango na Joyce Lomalisa. Huyu sasa anakwenda kuwa mrithi sahihi. Ziko sababu nyingi, lakini hapa ndio yasikilize kiufundi kwa nini Yanga imemsajili. Karibu Dominic Salamba, habari za wakati huu bro?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, uzima upo?
Uzima uko salama kabisa, tunaendelea.
Okay. Klabu ya Yanga imeonekana pia kufanya maboresho kwenye kikosi chao, lakini kubwa zaidi inasemekana taarifa ambazo sio rasmi, lakini tunazirasimisha kwa maana viko vyanzo ambavyo vimeeleza kwa undani zaidi taarifa hizo, ni kwamba mchezaji kutoka FC Lupopo Chadrack Boka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha malizana na Yanga, na huyu atakuja kuchukua namba ya Joyce Lomalisa Mutambala. Tuanze kwa kumtazama mchezaji mwenyewe. Zipo sababu nyingi sana, huenda tukazitaja mpaka kesho asubuhi hatujazimaliza, lakini wana Yanga wanataka kufahamu zipi hasa sababu tatu kubwa wewe kama mchambuzi wa mpira wa miguu unaziona za Yanga kuvutiwa na bwana Bocco.
Nafikiri ni kweli ukiangalia kwanza ndo wakati wenyewe. Huu ndio wakati wa usajili ambao timu zinakuwa zinahangaika kuweza kuhakikisha kwamba either zinafanya replacement kwenye baadhi ya maeneo au kuweza kuongeza nguvu kazi katika maeneo ambayo pengine walikuwa wana watu ambao wana usahihi.
Yeah.
Na ukiangalia miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikivutia au zikianza kuzungumzika kwa sasa ni klabu ya Yanga.
Ndio.
Na kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona katika misimu ya karibuni kile ambacho anakifanya rais wa klabu hiyo engineer, amekuwa akienda mwenyewe sehemu moja mpaka sehemu nyingine kuweza kufuatilia wachezaji, na juzi ameweza kuonekana akiwa maeneo ya Kongo akiwa na rais wa TP Mazembe Bwana Moise Katumbi, wakiwa wamekaa wakizungumza.
Okay.
Na siku zote unapoona sehemu ambapo ameenda engineer amekaa, manake kuna jambo. Lakini kwa nini namba 3? Kwa nini Chadrack Boka? Ni kwa sababu kwanza ni nafasi ambayo Yanga wana uhitaji. Kimsingi wana mlinzi Lomalisa ambaye ana uwezo mzuri, lakini kwa siku za karibuni kama vile anakosa uwiano, kwa maana kwamba akili yake ni kubwa, maarifa yake ni makubwa, na hasa anakuwa na uwezo mkubwa anapokwenda kwenye kushambulia, lakini when it comes team ikiwa imepolwa mpira kuweza kurudi kidogo kasi yake imeanza kupungua. Kwa hiyo lazima utengeneze uwiano, na hasa ukipata mwalimu ambaye anapenda kushambulia kupitia pembeni, kwa maana kwenda kufungua milango ya sehemu za kati.
Pungua, okay. Ndio.
Ukiangalia kulia wamefanikiwa, wana Yao Kouassi ambayo energy yake inamtosha kutengeneza uwiano baina ya kwenda na kurudi. Lakini kwa upande wa Lomalisa timu inakuwa na shape nzuri ikiwa inaenda, lakini ikipoteza mpira shape inakuwa inaharibika na kufanya walinzi wa kati au viungo waweze kuegemea upande mmoja.
Na kurudi, okay.
Kwa hiyo kukutana na watu ambao wana maarifa makubwa wakiamua kuhamisha mpira, yaani kwa mipira mirefu, maana yake badala ya kwenda kushambuliwa kushoto mnakwenda kufungiwa kulia, ambako wote mnakuwa mmeondoka kwenda kwenye recovery kwenye eneo la kushoto. Kwa hiyo ilikuwa lazima watafute mlinzi. Ni mlinzi wa namna gani ambao alikuwa anatakiwa aweze kumpata? Jambo la kwanza, lazima upate mlinzi ambaye atakuwa ana nguvu. Mlinzi ambaye atakuwa na nguvu, nikizungumzia nguvu, ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kuanzisha mashambulizi na kwenda kuyamalizia, lakini wakati huo hata kama ikitokea shambulizi limefeli aweze kurudi kwa haraka kwenye nafasi yake na kuto kuathiri shape ya ulinzi.
Ndio.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, upate mlinzi ambaye atakuwa ana kasi, kwa maana kasi ya kuweza kuendana na speed ya timu, kwa maana kama timu inaanza kushambulia kupitia katikati, kwa hiyo wanapokuwa na viungo Watu kama wakina Aucho wanapokuwa na viungo, watu kama wakina Pacome au wakina Mudathiri au wakina Max, yeye awe tayari kwenye eneo la robo tatu ya kiwanja pembeni akisubiria huduma. Anapokuwa pembeni, maanake anawafanya walinzi washindwe kuwa na utulivu kwenye ukaba, kwa maana either waweze kukabia ndani mastriker au waelekeze nguvu pembeni ambako atakuwepo. Kwa hiyo unapokuwa na mlinzi ambaye anasogea eneo la juu, maana yake unakwenda kupunguza idadi ya walinzi kwenye eneo lao la kati ambalo litakuwa lina athari na kuwafanya wa opt kufikiria pembeni na kutoa mianya kwa viungo ambao wenye maarifa kama kina Aziz na kina Pacome waweze kutumia space na kuweza kuimprovise na kufanya shambuliaji waweze kufunga. Kwa hiyo awe na hiyo kichwa na kasi. Jambo la tatu, aweze kuwa na maarifa ya ulinzi na maarifa ya ushambuliaji. Timu ikiwa inashambuliwa, awe ni mlinzi pase, aweze kuwa na uwezo wa kuweza kucheza tackling, aweze kuwa na uwezo wa kuweza kuukaba one against one, aweze kuwa na kasi ya kuweza kumzuia mshambuliaji asiingie ndani, lakini pia anapovuka kwenye mstari wa katikati aweze kusogea juu sasa na kuchange character kutoka kwenye tabia za ulinzi kwenda kwenye tabia za ushambuliaji.
Za ushambuliaji, okay.
Na jambo lingine kubwa ni lazima aweze kuwa na vitu binafsi, kwa maana yale maarifa. Na ukimwangalia Boka ni miongoni mwa walinzi ambao vitu vyote hivyo wanakupatia. Ana kasi, anatengeza uwiano, ana assist, lakini kubwa ana uwezo wa kufunga kama akiwa anaona option ya kupiga ndani inakuwa inakosekana.
Ndio, umeeleza sababu tatu ambazo Boka ana kila sababu hizo za kujiunga na klabu ya Yanga, lakini umeeleza kile ambacho kina misi kwake Joyce Lomalisa Mutambala, na imekuwa sababu ya Yanga sasa kuona inatosha, tutafute mtu mwingine kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi. Kwa jinsi ambavyo unatazama umri wake miaka 24, bado bwana mdogo sana. Ukitazama kwenye mashindano ya kimataifa almost miaka miwili ndiyo ambayo amecheza, na si ligi ya mabingwa, amecheza kombe la shirikisho barani Afrika. Uzoefu wake unaweza kweli kuibeba Yanga mbali na uwezo ambao tunauzungumza hapa ikiwa kwenye ligi kuu ya Kongo?
Nafikiri timu ya Lupopo ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zina experience kubwa na timu ambazo zina historia kubwa kwenye michuano ya Afrika, kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika ligi ya Kongo.
Ndio.
Unazungumzia Lupopo, tunazungumzia AS Vita, tunazungumzia TP Mazembe, hao ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina nguvu na zimeweza kutoa nyota wengi sana. Lakini kwa upande wa Wakongomani wenyewe mentality yao, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa na mchezaji ambaye hajapata experience kubwa, lakini anatokea kwenye taifa la mpira, taifa ambalo limeshatoa nyota wengi ambao wamefanikiwa.
Okay. Ndio.
Na wewe ukienda Senegal, ukienda Ivory Coast, ukimchukua mtu ambaye hata hajawahi kucheza klabu bingwa, anaweza akaja kupatia kitu ambacho hukuwahi kutarajia, kwa sababu tayari wanakuwa wana maono ya mbali, wakireflect wakubwa wengi ambao wameweza kuwatangulia na wanakuwa wengi wametoka katika nchi yao. So ukiangalia Kongo, kwa nyota wengi ambao tunazungumza leo duniani wametokea Kongo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaangalia experience ambayo ameweza kuipata kushika katika michuano ya kombe la shirikisho, maana yake ilikuwa ni michuano ya pili kwa kubwa barani Afrika. Kwa hiyo sio kitu kidogo, tayari kwa mpata experience leo utaweza kuwa mashahidi.
Yes.
Angalia mtu kama Max ambaye amekuja Yanga, alikuwa hana experience yoyote ya kimataifa, lakini amekuja ameweza kuprove kwa sehemu kubwa. Huyu Mayele ambaye tunamzungumzia hakuwa na jina hilo kubwa akiwa Kongo, alikuja aliweza kuprove. Kwa hiyo naamini kwamba kuja kwenye klabu ya Yanga, klabu ambayo ina mazingira mazuri, klabu ambayo ina walimu wazuri, ukiwa una uwezo, maanake vitu vingine utakuja kuvikuta kule Aviki wakati unajiandaa kwenda kwenye mwanzo wa msimu mwingine.
Ndio. Kwako wewe kwenye 100% ambazo Yanga walitakiwa wamtafute labda msaidizi ama backup sahihi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye kwa sasa taarifa pia zinahusisha yeye kutimkia nje ya ardhi ya Tanzania ama kusalia kwa wapinzani wa Yanga, I mean katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Bwana mdogo huyu kwenye zile 100% kulingana na umri wake na mengi mazuri ambayo tunazungumza juu yake Boka, unampa asilimia ngapi Yanga wamefanikiwa na asilimia ngapi huenda zikawa za kusubiria kwa wanayanga?
Mimi nafikiria kwa jinsi ambavyo nimeangalia uwezo wake, nikiangalia kazi anayoifanya, kama usajili huu utakamilika. Kwanza mpaka saizi usajili wenyewe ninaopatia 90% kuweza kufanikiwa, lakini ukifanikiwa uwezekano wa kufanikiwa ninampatia 95%.
Kukamilika, okay.
Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia nilichokwambia kwamba unapowachukua Wakongomani, unapowachukua wa Senegal, unapochukua wa Ivory Coast, Mali na watu wengine, kama kweli umechukua mchezaji hawezi kukuangusha, kwa sababu wanatumia Tanzania ni kama ni transit on transit, ni sehemu ambao wanakuwa wanapita.
Ndio. Ndio.
Malengo yao wengi wanatamani kwenda hizi nchi za falme ya Kiarabu, kwenda Afrika Kaskazini na kwenda Europe.
Kwa hiyo wanajua sehemu pekee ya kuweza, sio rahisi utoke tu Kongo uende Egypt au uende Tunisia, kutokana na ligi yao inakosa kuonekana unless otherwise uwe kwenye klabu bingwa au kombe la shirikisho ndio uingie na ufanikiwe walau ufike robo finali au nusu finali ndio watu wakuone.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu pekee ambayo ligi yao haionyeshwi, lakini ligi ya Tanzania sasa hizi imekuwa ligi ambayo inaonyeshwa mechi zote. Yaani leo ukitaka mchezaji yoyote, ukimtaka yule Malisa, manake una uwezo kujua amecheza mechi ngapi kwa asilimia ngapi, na ukaona kama alikuwa anapanda au anashuka kwenye kila mchezo, kwa sababu ligi yake inapatikana dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wanatamani kuja Tanzania wakiamini ni daraja zuri la kuweza kuwafikisha kwenye malengo yao. Na Yanga tunajua msimu unaokuja atashiriki either ni AFL au klabu bingwa, tegemeana na utaratibu ambao utakwenda kutolewa. Kwa hiyo lazima tiketi imepatikana. Hao Yanga tunaozungumzia tayari msimu uliopita walifika fainali, msimu huu wamefika robo fainali. Kwa hiyo tayari wametengeneza consistency ya kuanzia walau robo fainali. Unapozungumzia robo fainali unazungumzia zaidi ya michezo 6 au 7 au 8 ambayo unakwenda kuicheza kuanzia kwenye hatua za awali, kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kuonekana na ikawa ni sehemu yake.
Ndio.
Thamani ambayo alikuja nayo ya Okwasi akitokea ASEC sio ambayo anayo leo.
Ndio.
Thamani ambayo alikuja nayo Pacome na Aziz Ki leo hizi thamani zao zimepanda mara mbili ya kile ambacho walikuwa nacho ASEC. Kwa nini? Kutokana na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo naamini hata Bwana Boka akifika hapa kwenye klabu ya Yanga watakuwa wamefanikiwa kwa asilimia 95. Na usisahau kwamba Wakongomani wanapenda sana sifa.
Ndio. Wakongomani wanapenda sana sifa na wako wengi ambao wamepita katika ardhi ya Tanzania katika klabu ya Yanga wakaondoka na umaarufu mkubwa kwelikweli, na wengine pia wakaenda mbali akina Fiston Kalala Mayele na wengine kadha wa kadha. Tukiachana na eneo hilo ambalo Yanga inasemekana huenda kwa asilimia 90 zikakamilika na mchezaji akajiunga na klabu ya Yanga, yapi maeneo mengine matatu kama si mawili ambayo unayaona Yanga pia waongeze nguvu kubwa kuelekea kwenye msimu ujao, hasa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa barani Afrika?
Mimi nafikiri eneo la kwanza lilikuwa ndio hilo eneo la beki ya kushoto ambao nafikiri wanalifanyia kazi. Eneo la pili ambalo nilikuwa ninafikiria apatikane mlinzi mmoja wa kati mwingine, lakini vile vile apatikane kiungo mmoja mkabaji, aidha akawa ni wa ndani au wa nje, kwa sababu tayari wana Aucho yuko vizuri, wapate mlinzi wa ndani au wa nje ambaye atakuwa na quality kubwa kidogo.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini pia nafikiri winga moja ipatikane, winga moja whether ni ya kulia au ya kushoto, na eneo lingine kiungo ushambuliaji pamoja na mshambuliaji.
Ndio.
Kwa maana hiyo sio timu ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, sio timu ya kuwania ubingwa, ni kama unatamani kufika nusu fainali aidha ya klabu bingwa au ya AFL, lazima uboreshe kwenye hayo maeneo. Apatikane mshambuliaji mmoja, apatikane kiungo mmoja mshambuliaji, apatikane winga moja, kiungo wa ulinzi na mlinzi mmoja wa kati, huku tena nafasi ya beki wa kushoto tutaka kuizungumzia.
Ndio. Ndio. Tumezungumza mengi lakini watu wanasema usinene ukamala. Vipi kuhusiana na mambo ya Jamvika na Salamba? Watu wanataka pia kufahamu bado shughuli iko ni moto kweli kweli ama kipindi hiki kidogo tunapoa kwa maana ligi zinaelekea mwishoni hizi.
Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba watu wanalipa madeni yao, watu wanadumisha furaha kwenye ndoa na mahusiano, watu hawaachiki, watu wanajenga, watu wanalima na kuvuna kupitia Jamvika na Salamba.
Ndio. Okay. Yeah, sure.
Na maisha ni kila siku, kama ambavyo unaweza ukaamka asubuhi ukiwa na pumzi na uhai ukaenda kwa majukumu yako, ndivyo Jamvika na Salamba ipo. Ni siku ya kwanza ya mwaka mpaka siku ya mwisho wa mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine. Na kikubwa watu wengi wakasema pengine siku hizi tumekuwa hatuposti kwenye peji ya Salamba, Dominic Salamba, kwa maana tunakuwa hatuposti matokeo.
Yeah.
Jamvika na Salamba haijafa, ipo. Mikeka yote inapatikana kwenye Salamba TV. Nenda kwenye page ya Instagram ya Salamba TV, lakini pia unaweza kujiunga na channel yetu ya WhatsApp ipo, lakini pia unaweza kwenda kwenye Telegram ukatufuata kwenye zile linki, utakutana na mikeka na free tips zote, na mafanikio yamekuwa ni siku hadi siku. Juzi tumetoka kupokea mtu kutoka Tanga akizungumza kwamba amefanikiwa kujenga na kuweza kununua mashamba mawili ya mikonge, na kuna siku atakuja studio watu watamuona.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza maisha ya Watanzania vijana wenzetu, tunatumia kile ambacho tunacho ili kuweza kukirudisha kwa watu wengine pia. Kwa hiyo cha kufanya ni kutufuatilia kupitia kwenye Salamba TV page, lakini pia kwenye channel yetu ya WhatsApp pamoja na Telegram ili uweze kupata maelekezo. Lakini pia unaweza ukapiga namba ya simu wakati wowote 0616 433 118 ili uweze kupata maelekezo ya namna ya kuweza kujiunga. Vifurushi vyetu viko ni rafiki, kuna cha siku, cha wiki na cha mwezi, ambao kwa siku unalipia shilingi 1000, kwa wiki shilingi 5000 badala ya 7000, na kwa mwezi 15,000 badala ya 30,000. Na kwa wale wa VIP ambao kila siku inatoa wenyewe wanalipia Kwa siku ni shilingi 10,000, lakini kwa wiki ni shilingi, yani kwa siku 5 ni shilingi 30,000. Unaweza kujipatia jamvi lako. Unafanyaje? Unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha unaingiza namba kampuni 610 251 28. Hapo utakuwa unaweka kiasi chako na namba yako ya siri ili upate message kutoka nani kwenye Selcom pamoja na Salamba TV, ukiwa unaelekezwa tayari umejiunga uweze kufurahia huduma yako ya Jamvika Salamba, ambako kwa siku inatoka kwenye muda wa saa 5:30 na la VIP inatoka kwenye saa 7:30 mchana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia ndugu yangu.
Asante sana. Hakika umeselelea kitu bora kweli kweli. Hongera pia wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako, umepata mambo mazuri jadidi kweli kweli. Wacha nikwambie tu ya kwamba wakati Dominic Salamba anazungumza, kampuni ya Mabati Bora TZ bwana ndio ilikuwa inatupa nguvu nzito kweli kweli. Mabati Bora TZ ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati mazuri na ya kisasa. Njoo na fundi wako mpaka kiwandani, alafu uje na vipimo vyako bwana. Utatuambia aina ya vipimo vyako, tunakutolea bati kulingana na vipimo vyako. Na taarifa njema zaidi, ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, waranti sasa ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Wacha bwana kulala na mabeseni nyumbani kwako. Na unalalaje na mabeseni chumbani? Ikiwa Mabati Bora TZ tunapatikana na unapata kwa bei rahisi, na mvua bado hazijaisha bwana. Beseni kazi yake ni kufulia na kuogeshea watoto. Ukilala nazo ndani ni matumizi mabaya ya mabeseni. Kwa hiyo piga simu haraka ili tuweze kukusogezea bati na shughuli zako ziwe moto moto. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Endelea pia kuselelea mambo mazuri kweli kweli kutoka Jamvika na Salamba. Wengi wanashinda na mimi pia next exclusive nitakuja kukupa nimefanya nini kwa nguvu ya Betika na Salamba. Kwa heri.